Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.
Kwanza napenda kumshukuru meneja yangu kwa sababu yeye ndiye alifanya mimi mpaka nikakutana na Ben Pol. Na pia nimefurahi sana kukutana na Ben Pol kwa sababu ni ndoto ambayo nilikuwa naisubiria kwa muda mrefu sana. Nimetimiza ndoto yangu na ombi langu. Ben Pol ni mtu mzuri kiukweli, nilivyokutana naye mwenyewe alifurahi sana kuniona mimi, ali appreciate mwenyewe nilifurahi, alikuwa kwenye ufurahi ajabu ambayo sikutegemea. Nilitegemea kwamba nikikutana na Ben Pol yani atanichukulia sijui mtu gani, lakini to be honest Ben Pol kanipokea vizuri sana. Na pia tumeongea mengi, nimemwelezea hisia zangu ambazo nilizokuwa nazielezea hadharani, so ni yeye mwenyewe nimemwelezea. To be honest, Ben Pol ame appreciate. Tumeongea vingi but sitaweza kusema vyote. No, sitaweza kusema vitu ambavyo mimi na Ben Pol tulizungumza. Kwanza naweza kusema nilivyoanza kuongea naye nilimwambia Ben Pol naomba unisamee. Lakini sasa mengine yanayofuata ambao mimi na Ben Pol tumeongea sitaweza kuyaweka hadharani.
Ayo TV exclusive.
Kwa sababu nimeweka hadharani hisia zangu, kuona maneno ambao mimi na Ben Pol tumeongea sitaweza kuyaweka hadharani. Hayo ni mambo ya ndani, kwa sitaweza. I'm sorry. Tumekutana na Ben Pol siku zimepita kidogo, kwa sababu nilikuwa naahidi watu kwamba, kwa sababu Ben Pol mwenyewe alisema kwamba anahitaji kuonana na mimi. So nimeweka appointment na yeye, meneja wangu kanifanya nikaenda kuonana naye. Sitasema ni siku gani, lakini ni siku zimepita kidogo ndio tulionana na Ben Pol. Na pia tukaongea kuhusu picha, sitasema kwa sababu vitu vinajieleza hadharani. Cha tofauti sijakiona kwa sababu pia watu wamefurahi, walikuwa wanasubiria Ben Pol atatoa jibu gani, na Ben Pol katoa jibu zuri. Kwa watu wamepokea vizuri, watu wengi wameappreciate kinoma. Na pia sijaona comment ambayo yani mbaya au mtu kazungumzia vibaya, kwa sababu kila mtu kalizungumzia vizuri ile jambo, to be honest, kwa sababu mimi napitia comment nyingi sana, hamna mtu aliyenitukana wala hamna mtu aliyesema vibaya, japokuwa wengine wana comment kwamba sijui hiki hiki nini. To be honest, kila mtu ka appreciate. Baada ya picha kusambaa, wengine wamehisi harusi, kila mtu kasema kivyake, lakini wengi wamefurahia sana hizo picha. Hamna mtu, nimeshasema kwamba hamna mtu aliyesema vibaya wala aliyehisi vibaya. Yeah, kwa sababu wengi wamekichukulia kitu yani kitu kizuri sana kwa Ben Pol na kimekuwa mfano kwa watu wengine, wengine mpaka wanasema hey, kumbe unaweza kusema hisia zako mtu akazikubali. Kwa hiyo mimi napenda kusema moja kwa moja watu hamna, yani watu wamepokea fresh kabisa. Kwa sababu nilisema kwenye mtandao wa kijamii kwamba mimi nimemtunzia Ben Pol bikira langu, na vile vile bikira langu bado ninayo.
MillardAyo.com exclusive.
Kuhusu kwamba nimekutana na Ben Pol siku moja nimpe bikira langu, hilo ni jambo ambalo kwa kweli haliwezekani. Kwa sababu mtu ndo kwanza nimekutana naye, nimemwambia hisia zangu. Hata yeye kwa upande wake hawezi tu kuniambia moja kwa moja okay sijui nini nini twende sijui wapi, hawezi. Kwa bado tumekaa, bado tunapanga mipango yetu ili tuweze kwenda sawa. Ikifikia wakati bikira langu mimi nitampa Ben Pol kwa sababu hiyo ni ya kwake na nilimtunzia yeye na nimesha promise kwa katika mashabiki, watu wengi wanajua hilo. Nimeshasema vingi kuhusu kitu gani ambacho wajue mimi kuhusu na Ben Pol. Na pia napenda kusema kwamba wameshajua kitu ambacho walichokuwa wamekisubiria, wameshakiona. Kwa sasa hivi to be honest mimi sina cha kuambia, ila tu wasubirie waone nini kitaendelea kati yangu mimi na Ben Pol baada ya hizo picha. Yeah, of course ile ni familia yangu, lazima wajue hili swala kwa sababu mara kwanza familia yangu ilinielewa. Kwa hata walivyoona hizi picha na kuhusu mimi nilivyoambia kuhusu nilivyokutana na Ben Pol, wamefurahia kwa upande mmoja, wamefurahia, wameappreciate familia yangu kwa sababu wao wananisapoti kwa kila kitu ambacho nafanya.
Mimi napenda watambue kwamba ile ni brand yangu mimi kama mimi, na hizo makeup zangu ndo zimefanya wao wanijue. Kwa mimi hata kama akishasema mtu akishaniandikia na ndio akisha comment mbaya kuhusu mafuta yangu, mimi siwezi kuangalia comment yake niache kuangalia kazi ambayo mimi nayoifanya, kwa sababu ile ndio inanifanya mimi leo hii na watu wengi wananijua. Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho nakithamini na pia nakipenda kwa sababu kipo upande wangu. Kwa hiyo mimi maneno ya watu sitajali, mimi ninachojali ni kazi, kupiga kazi, maisha yanaendelea. Kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kutafuta maisha na kufikia malengo yake. Kwa hiyo mimi hichi ni kitu changu cha tofauti cha kipekee, najivunia kwa sababu nipo peke yangu ambaye nafanya hivyo, ambaye ninapaka mafuta usoni.
Ayo TV exclusive.
Kwa hiyo mimi nakithamini. Labda niseme pande mbili. Nikisema kwenye upande wa kazi, wapo wengi ambao nakubali kazi zao. Lakini kwenye swala la mahusiano kwa kweli sijamuona. Mimi nayemuona ni Ben Pol wangu peke yake, hamna msanii mwingine wa kiume ninayempenda kimapenzi. Hamna star yote aliyenifuata wala aliyenipigia simu kuniuliza mimi kuhusu issue inayoendelea, kuhusu kinachoendelea kati yangu mimi na Ben Pol, ila but naona wanaposti kwenye mitandao ya kijamii, wanaposti kuhusu hizo picha, lakini kuhusu mtu kunipigia simu kuniambia kitu, no, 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 hamna aliyenipigia. Kinachofuata kwa kweli wasubirie waone. Siwezi kusema kinachofuata, ila tu wasubirie waone. Maneno sitaki kusema tena sasa hivi, nataka niende kwa vitendo kabisa, sitasema maneno sasa hivi. Kwanza nawapenda sana mashabiki zangu, na pia wasikate tamaa kwa kila kitu ambacho wanachokifanya. Au kama umempenda mvulana usiogope kumwambia, mfuate, mwambie hisia zako, anaweza akakuelewa au asikuelewe. Wewe usijali, endelea kupigania ili aweze kukuelewa. Na pia nawapenda sana. Mwenye ushauri anifollow Instagram, natumia Ebitoke, aingie DM anitumie mlolongo wa ushauri wake, mimi nitausoma, nitamjibu. Oh, Mungu wangu. Moyo wangu uko open kabisa, yani sina kipingamizi chochote.
MillardAyo.com exclusive.
Moyo wako uko amini upo open
Kwa Ben Pol.
kwa Ben Pol.
Yeah.
Sawa.
Kitu cha kwanza nampenda sana Ben Pol. I love you Ben Pol, I love you so much. Kitu cha pili, thank you. Asante kwa kunithamini. Asante kwa kujali hisia zangu Ben Pol. Thank you so much. Kitu cha tatu. Ben Pol una busara sana unajua. Sisemi sana, vingine nitakwambia peke yako. Yeah, of course kuna kazi yangu ambayo nayoifanya inaanza kuruka soon kwenye TVE, waisubirie, wanione sasa nikiwa na kwenye sili, hiyo ni series, waione hiyo kazi yangu. Yaani ni bonge moja la kitu, watapenda. No, sio kweli. Kwa sababu mimi sijajulikana kwa ajili ya kiki. Mimi kazi zangu ndizo zimefanya watu wanijue. Na hizo ndizo zitakazonifanikisha mimi kuweza kufikia malengo yangu. Kwa hiyo kiki mimi haziwezi kunifanya nikafanikiwa. Bali kwa sababu kiki zinamshusha mtu, bali kiki zitanishusha. Lakini kazi ambayo naifanya ndio naamini ambayo itanitimizia ninalolihitaji.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.